Je, ulishawahi kujiuliza ni kwa nini taifa la demokrasia ya Kongo mara nyingi limekuwa likikumbana na vita visivyoisha? Ukweli ni huu hapa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ni miongoni mwa mataifa tajiri zaidi duniani kwa maliasili. Kongo inamiliki karibuni 70% ya madini ya cobalt duniani, madini ambayo ni muhimu kwa utengenezaji wa betri za lithium ion zinazotumika katika simu za mkononi, magari ya umeme na vifaa vya kisasa vya kielektroniki. Huku dunia ikijitahidi kupunguza matumizi ya nishati ya kisukuku, mahitaji ya cobalt yanaongezeka na Goma imekuwa kitovu cha rasilimali hizi muhimu. Hata hivyo, utajiri huu wa madini umekuwa baraka iliyogubikwa na changamoto za kiusalama. Mji wa Goma ulioko mashariki mwa DRC umekuwa eneo la migogoro ya mara kwa mara kati ya serikali ya makundi ya waasi kama M23. Rais Felix Tshisekedi mwaka 2023 aliahidi kuwa Goma haitatekwa kamwe, akilenga kulinda eneo hilo muhimu kiuchumi na kisiasa. Hata hivyo, kuendelea kwa mapigano katika eneo hilo kunaweka ahadi zake kwenye mizani. Mzozo wa Goma hauishii tu katika uwanja wa mapigano, bali maelfu ya wakazi wa vijiji vya jirani wamekimbia makazi yao wakitafuta usalama katika mji wa Goma. Hospitali na vituo vya misaada vya kibinadamu vimeelemewa huku kukiwa na ukosefu wa rasilimali muhimu kama vile chakula, maji na matibabu. Aidha, kumekuwa na shutuma dhidi ya pande zote zinazoshiriki kwenye vita. Mashirika ya haki za kibinadamu yakiwemo Human Rights Watch yameonya kuwa raia ndio wanaoathirika zaidi kutokana na ukiukaji wa haki za kibinadamu unaofanywa na vikundi vyote viwili. Kwa sasa mustakabali wa Goma na utajiri wake mkubwa wa madini uko kwenye hatihati. Ikiwa changamoto hizi hazitashughulikiwa, si tu Kongo itakayoathirika, bali pia ulimwengu mzima, hasa sekta za teknolojia na nishati safi. Mimi ni Azonto na hii ni Odessa Sport TV, na huu ndio ukweli halisi ni kwa nini katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo vita haviishi, hasa katika mji huu wa Goma. Asante kwa kuungana nasi na asante kwa kuichagua Odessa Sport TV.